Shukuru kwa kupewa nafasi niweze kuwasilisha mambo machache ya kuishauri serikali, lakini pia nishukuru serikali kwa mpango huu wa miaka 5 na hata huo mwaka mmoja ambao umeleta mbele yetu kwa ajili ya kuujadili. Mimi kuna jambo kubwa ambalo nataka nizungumzie, ni mambo matatu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumzia ni kwenye sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu nataka kuzungumzia jambo moja. Rais wetu tuliye naye kwa sasa alikuja na mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na madawati. Mpango huu ambao rais alituletea hatujauona nini ambacho serikali inapanga kwenda kukifanya kuhakikisha kwamba kila mwaka shule zinakuwa na uhakika wa madawati kuliko kuwa na huu mtindo wa zimamoto. Sijaona mpango wa kuona serikali na sekta ya viwanda wakijadiliana kwamba wana uwezo wa kujenga angalau kiwanda kimoja cha kimkakati mkoa wa Njombe au mkoa wote ambao unatoa malighafi kama mbao, ili serikali iweze kupata madawati kwa uhakika kwa ajili ya shule zetu. Nachukulia mfano mwaka 1985 Mwalimu Nyerere aliamua kujenga kiwanda cha Mgololo kwa ajili ya karatasi ili shule zetu ziwe na uhakika wa kupata madaftari. Kiwanda hiki kilifanikiwa, lakini kwa sasa kwenye hili swala la madawati hatuoni jitihada zozote ambazo zinafanyika za makusudi za serikali kuona inajenga kiwanda ambacho kinaweza kitasaidia kupata furniture mbalimbali kwa ajili ya serikali yetu na kwa ajili ya mashule yetu. Na sisi watu wa mkoa wa Njombe tuko tayari kuofa maeneo kwa ajili ya kujenga maeneo kama hayo ya viwanda kusaidia serikali yetu iweze kupata hayo mambo ya madawati. Lakini jambo la pili ambalo nataka nichangie, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mbunge wa Kongwa. NARCO ilianzishwa kwa ajili ya kuendesha hifadhi za taifa, lakini tumeona NARCO ikijikita kwenye kutatua tu migogoro. Miaka inaenda miaka inarudi, hifadhi ya Kongwa pale toka Nyerere alivyoiacha, ng'ombe ni wale wale, inawezekana na idadi imepungua, hakuna ng'ombe wanaoongezeka. NARCO inafanya kazi gani, mwenyekiti? Kwa sababu wewe uliko upo Kongwa pale tuna eneo kubwa ambalo hata Watanzania wangetengewa tu sehemu kidogo tu wapewe vile vitalu wafuge, angalau tungeona kwamba kuna jitihada zinafanyika. Lakini leo ukienda pale Ruvu, mradi wa zaidi ya bilioni 5.7 wa machinjio ya kisasa imekufa. NARCO wapo na mambo yanaendelea. Wamejikita Misenyi, wamejikita Kagera kwenye kutatua migogoro ya wafugaji tu, lakini NARCO haina mkakati wowote ambao tunauona kwenye mpango hapa, ukurasa namba 89, kuendeleza ranchi za taifa. Maeneo yamebaki ni makubwa, hayana msaada wote kwa Tanzania. Ni vema wananchi wangegawiwa waweze kufuga ili serikali iweze kukusanya kodi. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye sekta ya wafanyabiashara. Ninavyozungumza muda huu, mwenyekiti wangu, wafanyabiashara Makete, akina mama mafundi cherehani wanaambiwa wawe na mashine ya AFD. Kitu ambacho ni sikitiko kubwa kwamba huyu mtu mashine ya AFD ana kitenge anauza, anashona, anaambiwa na mashine ya AFD. TRA wamegeuza sehemu ya kukusanyia kodi ni sehemu kama ni kodi is not to collect now, they are just trying to grab it, kitu ambacho sio kizuri kwa sababu wananchi wetu ni wana uchumi mdogo, wana tozo nyingi, lakini pili ukamuaji wake umekuwa ni tofauti. Hata ng'ombe unayemkamua, Mheshimiwa Mwenyekiti, unatafuta namna jinsi ya kumkamua, unamlisha, unazungumza naye, lakini sisi TRA yetu hawafanyi jambo hilo. Wanakusanya kodi kwa nguvu, lakini pia matozo, naendelea kusisitiza, tozo ni nyingi na zimegeuka ni kero kwa wafanyabiashara wadogo. Ninasihi na ninaomba TRA watafute mazingira bora na salama. Mbona rais ametusaidia vitambulisho vya wajasiriamali vimeondoa kero za kukamatwa kwa mgambo, kukamatwa mitaani. Watafute njia sahihi ya kukusanya kodi, wakusanye kodi kwa utaratibu, sio kutuma tax force kama kaka Napa alivyosema. Wanaenda wanakusanya watu, wanakamata maofisi ya watu, wanakamata makompyuta ya watu. Huyo mtu tegemee kesho akusaidia tena kulipa kodi. Ni jambo ambalo linasikitisha. Tunaomba TRA wasaidie wafanyabiashara wetu wadogo. Kwanza, kama ambavyo leo tuna vitabu ambavyo leo vimekuja hapa vya kwamba Wizara ya Kilimo kuna tozo ambazo zimeziondoa, kwa maana ambazo ni tozo kero. Ndivyo tunavyotamani kwamba kesho kutwa kwenye bunge linalofuata au bunge la mwakani tuje na kitabu kutoka wizara ya kutoka TRA kinachosema hizi tozo ambazo ni za ovyo kwa wafanyabiashara zimepungua kwa sababu wafanyabiashara wetu wanaumizwa. Vijana wadogo ajira mtaani hamna, wakitaka kufungua biashara TRA imeingia, watu wa OSHA wameingia, watu wa bima wameingia, watu wa lift, hadi lift kukagua mwenyekiti ni shilingi 400,000 kwa mwaka lift. Au mtu atasurvive vipi? Na tunatamani tuendelee kukusanya kodi. Ninakuomba na nakusihi mwenyekiti, na naishauri serikali, hii nchi itajengwa na wenye moyo ambao ni sisi, lakini kama mkiendelea kutubomoa wafanyabiashara wetu wadogo, hatuwezi kukusanya. Mwisho wa siku Mwisho wa siku tunachoomba wizara husika watuletee takwimu kama idadi ya wafanyabiashara inaongezeka au inapungua kwenye taifa hili. Kwa sababu gani? Kila siku wafanyabiashara wanalia kutokana na changamoto za tozo. Wapunguze tozo, wapunguze tozo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Michango mingine nitaleta kwa maandishi, lakini kwa kweli Watanzania wana matumaini makubwa na bajeti hii, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante. Dr.